Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi al-majda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli dhulmata idha sadat. Akuhifadhi Mola jalia.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman. Ya Allahu ya Karimu shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumhimidi Jalla subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sallam. Tunamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametupa nafasi ya kukutana tena hapa kwa lengo kubwa la kuweza kunufaika, kwa lengo kubwa la kuendelea kuisoma dini yetu tukufu ya Kiislamu.
Allah ambaye ametujalia tukiwa hai na tukiwa na afya njema. Tunamwomba yeye Karim Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yashfa'na, ambaye anatuponya sisi tukipata maradhi, wa idha maridhtu fahuwa yashfin. Sasa basi tunamwomba ye Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie shifaa katika mioyo yetu, katika miili yetu, na atujalie miongoni mwa wenye kuwa na imani juu ya mitihani kadhaa wa kadhaa ambayo inatokea katika maisha yetu. Tarehe 17 Shawwal 1447 Hijria, sawa na tarehe 5 April mwaka 2026 Miladia. Karibu ukaribie katika kiti ukalie, tuweze kujifunza mazuri yenye kumridhi Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku adhimu ya pekee, siku ya Jumapili. Unaweza ukachukua mawasiliano yetu kama una haja na hamu kubwa ya kuweza kujifunza mambo kadhaa. Leo tumekutana katika darsa la Bulughul Maram, kitabu hiki ambacho kimsingi tulikianza na kwa mashia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado tungali nacho, tukiendelea kutabaruk na kuona kutabaruz, kutazama zaidi fawaid mbalimbali ambazo zinazopatikana katika kitabu hiki cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Hakika kitabu hiki kina mambo mengi sana ambacho kimetungwa na Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Twende tukatazame. Nafikiri mara ya mwisho tuliishia hadithi ya 81. Katika kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo kwamba tulishafanya darsa hizi na tukaishia katika hadithi ya 81, si ndio bana? Katika hadithi ya 81. No. Katika hadithi ya 76, sio 81. Hadithi ya 76. Na leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea kuanzia hadithi ya 77 mpaka 8 huko insha Allahu tabaraka wa taala. Haya, acha tuitazame hii hadithi ya 77 huko 78 huku ni mbali sana huku. Hebu turudi hapa juu tena, 200 bado, 100 bado, hadithi ya 83 bado. Hadithi ya 80. Haya, nafikiri leo tunaingia katika mlango wa 77 Amini katika mlango mpya, babu qada'ul haja, mlango wa kukidhi haja. Leo tunaingia katika mlango wa 7, mlango wa qada'ul haja, mlango wa masala mazima ya qada'ul. Hadithi inasema an Anas bin Maliki radiyallahu ta'ala anhu qala, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, amesema nini? Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-khalaa, anapoingia chooni afanya nini? Wadaa khatamahu, sawa sawa, Wadaa khatamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiingia chooni huweka pete yake pembeni, alafu anakwenda kukidhi haja yake. Akhrajahu al-arba'a, hadithi imepokelewa na maimamu wanne, wa huwa ma'lulun, sawa sawa. Haya, hapa anasema haya, anasema hadithi ya 78, wa anhu, kutoka kwa huyu huyu Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa nini? Idha dakhala alkhala qal, akiingia chooni anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama usema nini? Allahumma inni a'udhu bika Minal khubuthi wal khabaithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivyo, Allahumma inni, ewe Allah, hakika yangu mimi, a'udhu bika, ninahitaji kinga kutokea kwako, ninajikinga mimi kwako, ninajikinga mimi, ninaomba mimi kinga yako kutokana na nini? Minal khubuthi wal khabaithi, kutokana na mashaitani ama viumbe viovu vya kike na vya kiume. Minal khubuthi wal khabaithi, kutokana na mashaitani wa kike na mashaitani wa kiume. Sawa sawa, eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia chooni, anaingia kwa mguu wake wa kushoto na anatoka kwa mguu wake wa kulia. Sasa kama mpaka sasa Muislamu hujui mguu gani wa kuingia nao na mguu gani wa kutoka nao, bado wewe mtihani huo. Kama mpaka sasa hujui mguu gani wa kuingia nao chooni na mguu gani wa kutoka nao, basi huo ni mtihani. Haya, hadithi ya 79 anasema wa anhu, kutoka pia kwa Anas radhiyallahu anhu qal, amesema Anas, amesema nini? Qala Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yadkhulu alkhala, alikuwa akiingia chooni. Fa ahmilu ana wa ghulami nahwi idawatan min ma'i, sawa sawa, eh? Ilikuwa mimi na kijana mwenzangu ambaye tupo katika rika moja, si ndio, eh? Tulikuwa tunafanya nini? Tunabeba idawatan min ma'i, chombo cha maji, wa anazatan fayastanji bilma, na fimbo ndogo, sawa sawa, eh? Naye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwa anajisafishia kupitia maji, kutumia maji. Muttafaqun alayh. Sasa mtu anaweza kauliza hapa kwamba fimbo hii inahusika na nini? Hii fimbo ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia fimbo yake kama kuweka kizuizi mbele yake, lakini pia ilikuwa ni sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anapokwenda popote pale anakuwa na fimbo yake, si ndio, eh? Kwa hiyo hawa vijana walikuwa wakimbebea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji pamoja wa anazatan na fimbo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. Namba 80 anasema wa anil Mughirati bin Shu'bata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mughira bin Shu'ba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, asema nini? Qala li nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema kuniambia mimi, khudhil idawata, sawa sawa, chukua chombo cha maji. Idawa ni chombo cha maji. Fantalaqa hatta tawara anni, Mtume sallallahu alayhi wasallama aminha, anasema, endelea kusema fantalaqa hatta tawara anni, nikatembea naye sawa sawa, eh? Fantalaqa, nikatembea naye ama tukaondoka, hatta ama akaondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka ile sehemu, yani akaenda mbali, hatta tawara anni, mpaka akaenda sehemu ya mbali kabisa, yani mimi nikawa sina uwezo wa kumuona. Sawa sawa, eh? Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakidhi haja yake mbele ya wale watoto, ama hajakidhi haja yake mbele ya macho ya watu. Faqadha hajata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakidhi haja yake. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo maana yake hata tawara ani, yani akapotea machoni mwangu, yani akaondoka mbali, ndio akajistiri mbali na mimi ya. Kwa hiyo ni sunna pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu anapotaka kujisaidia ajisaidie mbali na watu. Lakini kuna watu hawana aibu, vijana wa kiume, hata pia hata mabinti zenu pia muwafundishe haya. Mtoto anapokuwa anataka kujisaidia ajisaidie sehemu ya mbali, mtu asimuone. Mtoto anapokuwa anakwenda kujisaidia chooni, mtu akigonga mlango asikubali kufungua akiwa yupo tupu. Iwe ni sehemu ya mafundisho kwa watoto wetu, eh. Maana kama hatujaijenga community ama jamii ama familia zetu katika maadili mazuri, itakuwa ni mtihani end of the day. Haya, Hadithi namba 81 anasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu asema ittaqu, amesema Mtume sallallahu ittaqul la'inaini, sawa sawa eh? Ittaqu al-la'inaini, kwamba jiepusheni na mambo mawili yenye kuleta laana, sawa sawa eh? Ittaqu la'inaini, mambo mawili yenye kuleta laana. Hebu turudi hapa. Yaepukeni mambo mawili yenye kuleta laana. Alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi, wa kwanza ni yule ambaye anayejisaidia katika tulisema kwamba fi tariqi nnas, katika njia ya watu, yani njia ambayo watu wanapita, si ndio eh? Njia ambayo watu wanapita, yeye anajisaidia, au fi dhillihim, au katika kivuli ambacho watu wanapumzika. Rawahu Muslimun. Sawa sawa eh? Kwa hiyo yule ambaye anajisaidia, hii ni sababu ya yeye kupata laana. Kwa hiyo jiepusheni na mtu aina kama hii, au jiepusheni na hiki kitendo allainaini. Kwa hiyo yule ambaye anajisaidia katika njia ambayo watu wanaitumia, hicho kitendo ni cha laana. Kwa hiyo huyu mtu mnapaswa mumuepuke. Au fi dhillihim, au pia kitendo cha kujisaidia katika kivuli cha watu, ili jambo pia laleta laana eh? Naam. Haya, hapa anasema zada Abu Daud an Muadh wal Mawaridi, sawa sawa eh? Zada Abu Daud an Muadh wal Mawaridi wal Ahmadin an Ibn Abbasi au naqa ma'in wa fihi ma dha'fun. Tuachane hiyo. Haya, hapa anasema wa akhraja at-Tabarani an-nahy an qada'i tahta al-ashjar al-muthmira wa dhaffihi an-nahr al-Bukhari min hadith Ibn Abbas Umar bi sanadin dha'if. Haya, tahta al-ashjar al-muthmira wa dhaffahu an-nahr. Haya, hadithi namba 82, turuke hizo eh. Hadithi 82 anasema wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir radhiyallahu Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu asema idha taghawwata ar-rajulani falyatawarad kullu wahidin minhuma an sahibihi. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanapokwenda watu wawili kujisaidia haja, si ndio? Falyatawarad kullu wahidin minhuma, basi kila mmoja ajistiri mbali na mwenzake, sawa sawa. Wala yatahaddatha, sawa sawa eh? Wala wasizungumze. Fa inna Allaha yamqutu ala dhalika, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anachukia hilo jambo, sawa sawa eh? Haya. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Qatada radhiyallahu Allah subhanahu wa ta'ala juu yake alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi la yamsikanna ahadukum dhakarahu, mmoja asijishike dhakari yake ama utupu wake. Mmoja anapokuwa anajisaidia. Aya, ngoja tuweke vizuri vitu hapa kidogo eh. Naam, tamam. Mmoja anapokuwa anajisaidia basi asiweze kufanya nini? Kushika tupu yake. Sawa? Nini kwa nini? Dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, kwa mkono wake wa kulia akiwa anajisaidia. Hii maana yake hii kwa wanaume watu wakiwa wanakojoa, lugha fupi hiyo akiwa anajisaidia haja ndogo asishike tupu yake. Kitendo cha kushika tupu yako, hilo jambo limekatazwa katika Uislamu. Wala yatamassah min alkhalai, yani usishike tupu yako kwa mkono wa kulia ninakusudia. Wala yatamassah bilkhalai biyaminihi, sawa sawa eh? Na wala si ndio eh? Na wala asijisafishe kwa mkono wake wa kulia. Hili ni kwa wote. Kwa hiyo kushika tupu ni kwa upande wa wanaume wakiwa usikojoo ukiwa umesimama, lakini kadhalika usijishike. Maana yake tafsiri yake ni kwamba mtu asijisaidie haja ndogo akiwa amesimama, kwa sababu mwanaume ili aweze kujisaidia haja ndogo anatakiwa ili tuseme kwamba ashike utupu wake, maana yake itatakiwa huyu mtu awe anajisaidia akiwa amefanya nini? Amesimama.
Maana yake ni haramu mtu kuweza kujisaidia akiwa amesimama. Lakini kadhalika kushika tupu kwa huo mkono wako wa kulia haifai. Wala yatamassa min alkhalai biyaminihi, wala asijisafishie, si ndio? Tamassah, kujisafisha, si ndio? Kwa mkono wa kulia. Wala yatanafas fil inai, na wala mtu hatakiwi kuweza kutumia nini, anasema wala tanaffas fil khilai, si ndio? Na wala mtu asiweze kufanya nini, kupumua ndani ya chombo, sawa sawa, chombo cha nini, cha maji. Mfano unakunywa kwenye glasi, basi mule mambo gani hayo, tuletea bakteria. Wala tanafas fil inai, asipumue katika chombo cha kunywea. Namba 84. Wa an Salmani radhiyallahu anhu qala laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nastaqbila alqiblata bighaidin au balun. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kuelekea kibla kwa tukiwa tunajisaidia haja ndogo au kubwa, au an nastanji bil yamin, ama kujisafisha kwa kutumia mkono wa kulia, au an nastanji bi aqall min thalatha ahjari, ama kustanji kwa kutumia chini ya mawe matatu, au an nastanji biraji'in au azmin, si ndio? Ama kujisafisha kwa kutumia kinyesi ama azmin ama mfupa wa mnyama, haifai. Rawahu Muslimun. Namba 85, walisab'atin min hadithi Abi Ayyub, na katika riwaya Abu Daud amesema yeye, la tastaqbilu alqiblata bighaitin wala baulin, usielekee kibla ukiwa una kidhi haja ndogo ama kubwa, walakin sharriqu au gharibu, lakini kipeni mgongo kibla au elekeni upande wa mashariki. Sawa sawa, eh? Amin, walakin sharriqu au gharibu, afwan, lakini elekeni upande wa mashariki, sawa sawa, eh? Ama upande wa magharibi, kwa maana kwamba msikipe mgongo kibla, sawa eh? Kiepukeni kibla, kwa sababu kibla sehemu ya Kaaba ni sehemu tukufu. Kwa huwezi ukawa na kidhi haja yako afu unaelekea kule. Naam, sasa vyoo je ambavyo vimejengwa katika huo mfumo ndio vyoo tayari vimeshajengwa katika huo mfumo, tunafanyeje? Maana yake kama mtu hakuna njia ya kuweza kufanya, basi akidhi kwa mfumo huo huo. Wenyewe baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba ule ukuta tu tayari inakuwa ni kizuizi, kwa sababu baadhi ya nyakati kuna hadithi zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka fimbo yake na akikidhi haja, si ndio eh? Kwa hiyo baadhi ya mufasirina wanasema kwamba kile kitendo cha ukuta, kuwepo kwa ukuta tayari inakuwa ni kizuizi, lakini kimsingi wanawachuoni wengi wamekuja kukataza swala la mtu kuelekea kibla. Manake hata direction ya vyoo vinapokuwa vinajengwa, nyinyi wajenzi wa nyumba mnajenga mjengo wako, wewe mama mwenye nyumba, mama mjengo, jitahidi uisikize hadithi hiyo, choo chako usikielekeze kibla. Hadithi namba 87 anasema wa an Aisha radhiyallahu 86 wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi kutoka kwa Aisha radhiallahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man atal ghaita falyastatir, sawa sawa, ya kwamba atakayekwenda kujisaidia haja kubwa basi ajistiri, sawa eh? Namba 87 anasema kutoka kwa Aisha anha radhiallahu anha wa anha, kutoka kwa huyo huyo Aisha radhiallahu subhanahu wa ta'ala juu yake asema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana, Mtume sallam alikuwa idha kharaja min alghaiti qal, akitoka chooni anasema ghufuranaka, na kuomba msamaha ya Rabbi. Akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Hatim al-Hakim. Kwa hiyo Mtume baadhi ya wakati alikuwa akisema ghufuranaka, lakini pia kuna ahadithi zingine ambazo zimekuja kuongeza ghufra alhamdulillah ghufuranaka allahumma ghufuranaka alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Kuna hadithi hizo. Kwa aidha mtu anaweza akasema ghufuranaka ikawa haqqan na sahih, ama akasema ghufuranaka alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Tukuja kuona kwa inshallah. Hadithi 88 anasema an Ibn Abbas bin Mas'ud radhiallahu anhu qala, kutoka Ibn Mas'ud radhiallahu subhanahu wa ta'ala yake asema hata nabii sallallahu alayhi wasallama Alghaiti, sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama, ama amesema kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa sawa, eh? Ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallama alghait, sawa sawa, eh? Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, nini? Fa amarani an atahu bi thalathatin ahjarin, fawajadtu hajaraini walam ajid thalithan faataituhu birawatin faakhadhahuma wa alqa arrawtha wa qala hadha riksun akhrajahu al-Bukhari zawad Ahmad. Okay, nimeielewa. Okay. Haya, maana yake ni kwamba nilikuwa najaribu kuisoma vizuri hadithi ili nielewe. Kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu subhanahu wa ta'ala yake kala anasema ata nabii sallallahu alayhi wasallam al-ghaita. Sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuendea, si ndio eh? Hii kidogo. Qala ata nabii sallallahu alayhi wasallam al-ghaita fa amarani an atiyahu bi thalathan ahjarin fawajadtu hajaraini walam ajid thalithan faataituhu birawthatin. Huko chini inaendeleaje? Faataitu bi haya, sawa. Wa an ibn Mas'udi, ndio mjue hata walimu pia muda mwingine kuna tafsiri zinatupiga chenga, eh. Haya, wa an ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Ibn Mas'udi radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, sawa sawa, eh? Anasema ata nabiyul ghaita, sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda sehemu kujisaidia. Hii ndiyo matni sasa ambayo nilikuwa najaribu kuitafuta, sababu nilikuwa najaribu kutafuta nani ambaye ni ghaib, ni nani ambaye alikuwa alikienda kujisaidia, si ndio? Nani, man huwa alfa'ilu, sah. Haya, ata nabiyul ghaita, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda kwa ajili ya kujisaidia, sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda kujisaidia, sawa sawa, eh? Fa amarani an atiyahu bi thalathat ahjarin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniamrisha nimletee mawe matatu. Fawajadtu hajaraini, nikapata mawili, walam ajid thalitha, sikupata lile la tatu. Fa ataitu birauthatin, sawa sawa, eh? Akasema asema kwamba nikachukua kinyesi kikavu, fa akhadhahuma, ndiye wa alqa rautha wa qala hadha riksun akhrajahu al-Bukhari, sawa sawa, eh? Ya, kwa hiyo hakukubali yale vile vitu, akisema hadha riksun, hii ni uchafu, sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Ehe, hadha riksun akhrajahu al-Bukhari, zada Ahmadi wa Daraqutni tena bighairiha, si ndio, eh? Kwa hiyo asema kwamba baada ya kumpelekea kile kinyesi, si ndio, eh? Asema nini? Akamwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni riks, hii ni nini? Ni riksun, sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba haifai hii kuweza kutumia, sawa sawa. Haya, kwa hiyo kimsingi tafsiri ya hadithi inatufundisha na kutuelekeza ya kwamba mtu hatakiwi kutumia kinyesi katika kujisaidia, yani kujisafisha, sawa sawa, eh? Haya, wallahu a'lam.
Lakini kama tutapata tafsiri yenye uzito zaidi idhnillahi alkarim, tutaileta insha Allahu taala. Haya, hadithi ya 89, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha an nastanji bi'azmin, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alitukataza sisi kustanji kwa kutumia mfupa. Sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama alitukataza sisi kuweza kustanji, yani kujisafisha haja kubwa kwa kutumia nini? Bi'azmin, kwa kutumia mfupa wa mnyama, kwa kutumia mfupa wa mnyama au nini, au rauthin, au kinyesi. Waqala, anasema innahuma la yutahirani, anasema kwamba hivyo vitu hivyo havitaharishi. Kwa hiyo ndio ile hadithi ya juu kwa hiyo haifai mtu kuweza kujisafisha kutumia nini, tunasema azmin au rauthin, azmin au rauthin. Haya, nasema innahuma la yutahirani, kwa sababu haya hayakufanyi wewe tahara. Namba 90 nasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istahzi'u min albauli fa inna ammata adhabi alqabri minhu, rawahu ad-Daraqutni. Ad-Daraqutni. Hadithi namba 90 anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba istanzihu min albauli, jilindeni sana kutokana na mkojo, fa inna ammata adhabi alqabri minhu, kwani hakika adhabu nyingi za kaburi hutokana na mkojo. Kwa hiyo mkojo ni kitu ambacho very danger, very danger. Wal Hakim akthar adhabi alqabri min albauli, na kutoka hadithi kutoka kwa Hakim kwamba adhabu nyingi za kaburini ni kutokana na mkojo. Huo sahihu lisnad. Hadithi namba 91 anasema wa an Suraqata bin Malik radhiyallahu anhu qala allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil khala'i, Mtume sallallahu alayhi wasallama alitufundisha sisi kuhusiana na matumizi ya choo, jinsi ya kutumia choo, adabu za choo. An naquda ala al-yusra wa nansibu al-yumna, kwamba tuketi kwa kuegemea upande wa kushoto, alafu nini, na kuinamia upande wa kulia, ndio Rawahu al-Baihaqi bisanadin dha'ifin, hii hadithi ni dhaif. Wa an Isa, hadithi dhaif manake haina nguvu katika kuleta hoja. Wa an Isa bin Yazad an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu asema idha bala ahadukum, mmoja wenu anapokuwa anajisaidia haja ndogo, faliyantur dhakarahu thalatha marratin, basi aitingishe sawa sawa, aitingishe dhakari yake mara tatu. Hawa hii hadithi ya wanaume Aitingishe dhakari yake mara tatu, maana yake kabla hajavaa nguo yake, si ndio? Kabla hajavaa nguo yake aitingishe dhakari yake mara tatu, ama kabla ya kujisafisha basi aitingishe dhakari yake mara tatu, si ndio? Kashajisaidia aitingishe dhakari yake mara tatu, and then after this anaweza akajisafisha akavaa nguo yake akaondoka. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif, lakini hadithi hiyo ni dhaif, lakini hadithi dhaif bado ina mafundisho ya usafi, si ndio? Bado tunaweza tukaitumia katika kuelimisha watoto kama njia ya usafi, ya kwamba kabla ya kuvaa nguo hakikisha umejisafisha vizuri. Hii hadithi inalenga kwamba mtu ajisafishe vizuri kabla ya kuweza kuvaa suruali na kuondoka. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahla Qubai, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo kutoka Ibn Abbas, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama sawa sawa, nini, sa'ala ahla Qubai faqalu, sawa sawa, aliwauliza watu wa ahla Quba, sawa sawa, watu wa Quba, faqalu, asema inna nutbi'u alhijarata alma, sawa sawa, asema inna nutbi'u alhijarata alma, rawahu al-Bazzaru bisanad dhaif wa aslihi fi Abu Dawud wa Tirmidhi sahih ibn Abi Hurairah dhikr alhijara. Asema kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna nutbi'u alhijarata alma, si ndio?
Asema kwamba sisi huwa tunatumia hijara badala ya maji, yani tunatumia mawe kujisafisha badala ya kutumia maji. Na hii hadithi inaonyesha kwamba kutoka katika rawahu al-Bazzaru bisanadin dhaif, hadithi imepokelewa na Bazzaru kwa sanadin dhaif, lakini wa asli fi Abu Daud wa Tirmidhi wa Sahih ibn Khuzaima min hadithi Abu Huraira biduni dhikri al-hijara. Okay. Kwa hiyo kwa huyu Bazzaru hii hadithi inasemekana kwamba ni dhaif, na kwa Abu Daudi na Tirmidhi wa Sahih ibn Khuzaima min hadith, kwenye kitabu cha Abi Daudi wa Tirmidhi ye inaonyesha kwamba hii hadithi ni sahihi. Wa Sahih ibn Khuzaima min hadith Abi Hurairata biduni dhikri alhijara, bila ya kutaja suala la mawe. Haya, namba 94, babul ghusli wa hukmi aljunubi, mlango unaozungumzia masala mazima ya kuoga pamoja na hukumu za janaba. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alma'u min alma'i, rawahu Muslimin. Sema kwamba maji ni kutokana na maji. Hadithi imepokelewa na Muslim, asluhu fil Bukhari. Sawa, maji yatokane na maji, kwa maana kwamba mtu aweze akajisafisha na kitu ambacho unajua kwamba kujisafisha yani asili yake ni maji, na haya maji maana yake yanatakiwa yatokane na maji, sio yanatokana na kitu kingine, si ndio? Tutakuja kuona zaidi hadithi zinazozungumzia masaila hayo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallama idha jalasa ahadukum baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusli. Aya, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallama anapokaa mmoja wenu kati ya sehemu zake nne, si ndio? Kisha akafanya juhudi, basi namlazimu yeye ghusli hata kama hakutokwa na manii. Haya, ngoja nielezee kidogo hii hadithi. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu subhanahu wa ta'ala juu yake asema, amesema Mtume sallama, idha jalasa ahadukum baina shu'abiha al-arba'i, anapokaa mmoja wenu kati ya sehemu zake nne, kwa maana kwamba mwanaume anapokuwa anamuingilia mke wake, thumma jahadaha, kisha akafanya juhudi, kwa maana wakafanya tendo la ndoa, faqad wajaba alghusli, huyu mtu inamlazimu kuoga. Muttafaqun alaihi, hadithi ni muttafaqun alaihi, na Imam Muslim yeye ameongeza kwa kusema wa illam yunzil, hata kama hakutokwa na manii, hata kama hajashusha mambo, si ndio? Kwa hiyo maanake almuhimu kwamba zile tupu zao zimekutana pamoja, basi hawa watu wanapaswa kuweza kuoga. Hata kama hakijatoka chochote, lakini wamekutana na tupu mbili zimekutana, basi ni lazima wao kuoga. Hadithi 96 anasema wa an Anas radhiyallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mar'ati tara fi manamiha ma yara ar-rajulu qala taghtasilu, muttafaqun alayhi, zada Muslimun. Faqalat Ummu Salama wa hal yakunu hadha? Qala na'am, famin aina yakunu ash-shabah, yani ash-shabahu. Sawa. Haya, asema an Anas radhiallahu ta'ala anhu, Anas radhiallahu ta'ala anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumzia nini? Fil mar'ati, kuhusiana na mwanamke, tara fi manamiha, ambaye anayeona katika usingizi wake, mayara rajulu, kama anavyoona mwanaume, kwa maana kwamba anaota anafanya tendo la ndoa, anaota anajamiana, anaota hivi na hivi. Qala taghtasilu, Mtume sallam akasema huyu mtu anapaswa ajitoharishe, aoge. Mwanamke anaota anafanya hivi na hivi na hivi, huyu mtu anapaswa kuweza kuoga janaba. Zada Muslimun, Imam Muslim akaongeza, faqalat Ummi Salama, Ummu Salama asema ya kwamba wa hal yakunu hadha, Sawa sawa, je, hilo linawezekana? Qala naam, sema ndiyo. Famin aina yakunu shabah. Sasa ndiyo basi mtoto ata famin aina yakunu famin aina yakunu ashabahu, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo maanake akasema kwamba Umu Salama akauliza, je, hili jambo linawezekana la mwanamke kuweza kuota kama mwanaume, na akafikia hatua zote hizo mpaka akaenda kuoga janaba? Akamwambia Mtume Salama akasema ndiyo, hilo jambo linawezekana, si ndio eh? Famin aina yakunu ashabahu, si ndio eh? Hii kidogo tafsiri yake imenitoka. Inshallah naomba mnipe muda na naomba pia mnikumbushe. Nitaomba mnikumbushe niweze kuitafuta tafsiri niweze kuipitia vizuri nijue kinachokusudiwa nini hapa zaidi. Famin aina yakunu shabahu. Lakini almuhimu ni kwamba hadithi inazungumzia masail mazima, mwanamke anapokuwa ameota akiwa katika hali hiyo anapaswa kuweza kuoga janaba. Namba 97 anasema an Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu min arba'in, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akioga kutokana na mambo manne. La kwanza min aljanaba, katika hali ya janaba, wa yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, wa min alhijama, Mtume sallallahu alikuwa akioga kwa ajili ya hijama, yani hijama ni ile kutolewa damu chafu ile. Wa min ghusli almayit, na baada ya kuosha maiti. Rawahu Abu Daud wa Sahih ibn Khuzaimah. Aya namba 98 anasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi qissati Thumamata bin Uthal indama aslama wa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaghtasila. Hadithi namba 98 kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, akiwa anazungumzia kisa cha Thumama bin Uthal alipokubali Uislamu. Asema wa amarahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam alimuamrisha nini? An yaghtasila, aoge baada tu ya kuslimu. Rawahu Abdurrazzaq wa asluhu muttafaqun alayhi, asli yake ni muttafaqun alayhi hiyo hadithi. Sawa sawa eh? Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Hadithi 97 anasema, hadithi ya 97 anasema sema wa an Abi Sa'id al-Khudri an kana ghusl yawm al-jum'a wajibun ala kulli mukhtalifin, kwamba kuoga siku ya Ijumaa Mtume sallam anasema ni lazima, amin, ni wajibun kwa kila Muislamu ambaye tayari ameshafikia baligh. Haya, na hadithi namba 100 inshallah tuweze kufikia hapo tamati. Wa an Sumra bin Jundubi radhiallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa yawm aljumaa fabiha wa ni'ma, ya kwamba atakayetawadha siku ya Ijumaa basi huyu mtu ni vizuri, tunasema kwamba kwake ni neema, ni vizuri. Wa man ightasala falghusli afdal, na yule ambaye atakayekoga kuoga inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo hadithi inatufundisha ya kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni jambo muhimu sana. Rawahu al-khamsa wa hasanahu Tirmidhi. Inshallah tuishie hapa hadithi katika hadithi ya 100 hii biidhnillahi al-karim, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tuweze kuishia hapa. Naomba tuweze kuuliza swali kama kutakuwa na swali lolote, kama kuna swali lolote biidhnillahi alkarim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa ustadhi, nauliza, unasema mtu akishamaliza kuosha maiti yafaa kuoga, yuoga kawaida ama yuoga kama janaba?
Rudia tena.
Hadithi nsema mtu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga kwa mambo manne, mojawapo ni baada ya kuosha maiti, si ndio? Sasa akimaliza kuosha yuoga janaba ama yuoga kawaida?
Anakoga kawaida. Kwa sababu anakoga kawaida, ndio.
Oh,
Lakini hii hadithi kwa baadhi ya wanawachuoni wanasema ni hadithi ambayo yani ni dhaifu, hakuna wajibu wa mtu akishamaliza kuosha maiti basi anakoga. Hapana, anaweza tu akachukua udhu. Sawa sawa, eh? Ingawa kuna
sawa, shukran.
suala hili baadhi ya wanachuoni wamesema si lazima, yani si lazima kwamba mtu kama hajaoga pengine basi akiswali swala yake haikubaliki. Hapana. Kwa hiyo mtu kama hajaoga hakuna neno, ndiyo, ingawa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoga. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kujitaharisha ni kujitaharisha tu kawaida, yani unakoga tu kawaida, sio kwamba unakoga kama janaba na kadhalika, hapana. Ingawa hiyo hadithi haina nguvu sana, kwa sababu mwanadamu sio najis kiasi kwamba ukiendelea kimgusa basi wewe ushatenguka udhu, amini ushakuwa basi ndo unatakiwa uende ukaoge. Hapana, haijakuwa katika format hiyo. Kwa hiyo ukioga inakuwa bora, lakini kama hujaoga pia si lazima kwako, haupati dhambi. Nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tulipe kila lenye kheri na tujalie tuwe ni wenye kujifunza haya mambo mazuri na wenye kufuatiliza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na washukuru Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi, tutakutana tena siku nyingine kwa hadithi hizi inshallah. Tumeishia hadithi ya 100 inshallah. Tukija tutaona kama katika muhula huu huenda kwa mwaka mzima huenda tutasoma hadithi 200, basi tunaweza tukafikia hapa, alafu tukawa tunaanza kufanya muraja taratibu taratibu, pengine mpaka mwezi wa sita, kuanzia mwezi wa saba tukaanza kuzianza hadithi namba 101 mpaka kuendelea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kupatia zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu Tariqu waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an tablugh bihi almajda fid dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi waz-zaman fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat wa yujalli dhulmata idha sadat. Online madrasa tahfidh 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 online madrasa yetu masomo ni bulbul mudiri yumo Abu Mahir elimu imo ilo jamii nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia mkurugenzi kutuletea nitahafidhi kujisomea akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo.